Watu wengi wamekuwa wakianzisha miradi yao na imekuwa ikishindwa kufikia mwisho. Hiyo yote ni kwa sababu walishindwa kuandaa bajeti, walishindwa kutengeneza bajeti ambayo itakamilisha miradi yao. Sasa leo tutakwenda kuangalia hatua tano za kufuata ili uweze kuandaa bajeti bora, bajeti ambayo itaufanya mradi wako ukamilike mpaka mwisho bila kusitasita wala bila matatizo. Hatua ya kwanza, weka malengo. Weka malengo kwamba unataka ufanye mradi wako mpaka ukamilike, usiishie njiani wala usikwame. Baada ya kuweka lengo hilo, kitu cha pili cha kufanya, weka makadirio ya matumizi. Mfano labda unataka ujenge nyumba, unaweza kuchukua labda makadirio ya kiwango cha juu. Mfano unakadiria utatumia milioni 50 mpaka ujenzi unakamilika. Hayo ni makadirio. Baada ya makadirio, hakikisha unapiga hesabu, labda bado utatumia za shingapi, kenchi za shingapi, nondo za shingapi, simenti ya shingapi, kokoto na kila kitu. Hiyo itakusaidia ili bajeti yako iweze kuwa bora na iweze kuwa sahihi. Ukipanga bajeti bila kufanya makadirio, hakika mradi wako unaweza kuishia njiani au kitu ulichokuwa umepanga ukifanya kitaishia njiani. Kitu cha tatu, orodhesha vyanzo vya mapato. Mfano umeplan kujenga nyumba. Sasa jiulize, hivyo vyanzo vya mapato ni vipi? Je, mshahara? Je, biashara? Je, mkopo au nini? Orodhesha hivyo vyanzo vya mapato, kwani usipoorodhesha vyanzo vya mapato kwenye bajeti yako itakuwa ni ngumu. Utajikuta umefikia hatua fulani huna sehemu ya kupata pesa, utabaki unatapatapa na mradi wako hautaweza kukamilika. Kwa hakikisha unaorodhesha vyanzo vya mapato. Lakini pia kitu cha nne, hakikisha matumizi hazidi kipato. Mfano wewe kipato chako ni milioni 50, usitengeneze bajeti ya milioni 200. Ukifanya hivyo ndugu yangu, hakika mradi wako hautakamilika na unaweza kuingia matatizoni ukajikuta umeingia kwenye mikopo isiyokuwa na kichwa wala miguu. So weka bajeti inayoendana na kipato chako. Tano, weka pesa ya dharura kwenye bajeti yako. Kumbuka litakalotokea kwenye mradi wako wewe huwezi kujua. Inaweza kutokea dharura ikahitajika labda milioni 1 au milioni 2. Sasa kama wewe utakuwa ulikuwa umeweka bajeti ambayo haijaweka kiwango cha dharura, mradi wako unaweza kukwama. Lakini kama uliweka dharura kwenye hiyo project yako au kwenye mradi wako, hiyo itaweza kukusaidia. Hiyo pesa uliyokuwa umeweka kwa ajili ya dharura itaweza kukuokoa na itaweza kukusaidia mradi wako ili uweze kukamilika. Asante.